Yaani balozi, ukiacha hiyo kumwaga ndoo, kumpasulia na ndoo, si la kwetu ni yule mwanamama, yule mwanamke mwenzetu, jinsi anavyoteseka, kafubaa, anapungua mwili Somoe kila inayoitwa leo, anateseka kwa sababu wewe mwanaume mwenzake Kimwaga unaweza kumuita ukamshauri, kwa sababu hata kama ni ndoa, si ndio hatujaolewa, lakini ndoa ndo zinakuwa vile.
Ndio. Yaani hata ndoa haiwezi kuwa hivyo. Yaani hata kama kaolewa vipi, lakini hawezi kupitia kama hayo. Maana hata sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa sasa tunaogopa. Yaani mimi binafsi sasa hivi naogopa ndoa yenyewe kupitia mambo ya Kimwaga. Sisi bwana balozi hatuwezi kuvumilia kwa kweli.
Sawa, mimi nimewaelewa. Alafu itabidi nijitahidi kumtafuta Somoe, nionane naye, nizungumze naye, nijue ni jinsi gani nitamsaidia.
Ndio.
Wow baba. Hey. Kama ndoto mwanangu. Kuliko ndugu yangu hata simu.
Sasa mama, simu ya nini wakati nakuja nyumbani?
Najua huu mkate haukosi baba. Kibegi kadogo dogo. Yaani kama tu unatalii babangu. Mwanangu, labda nikwambie tu kitu. Mwanangu ulizamia mno. Maana sio kwa ukimya huu. Mwanangu, watu wanazaliwa, wanakuwa, wanakufa, hakuna cha salamu wala simu mwanangu. Ni muda sasa. Kuliko ni kuzamia huko baba.
Mama, yani huko Dar es Salaam nilipokuwa nimekwenda, maisha yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo nikaamua na vijana wenzangu kutoka kwenda kutafuta maisha South Africa. Lakini mbali na kwenda South Africa hatukuweza kufika. Tulikwamia hapo Mozambique. Na hapo Mozambique hakukuwa na mawasiliano yoyote ya Dar es Salaam au wa mtu wa huko kijijini. Ndio maana ukaona mawasiliano hafifu. Lakini mama, mbali na hivyo vyote, kwa sasa hivi kidogo nimejipata, nimepata kazi, alhamdulillah, namshukuru Mungu, napata riziki. Kwa hiyo nimerudi kijijini, nataka mwanamke wa kuoa.
Labda mwanangu nikuulize, huyu ambaye unahitaji kumuoa, ni nani baba?
Hasa mama, atakuwa nani mwanamke wa kumuoa kama sio Somoe?
Somoe?
Ndio huyo Somoe unamjua wewe?
Mwanangu, kwani ulikuwa hujui ya Somoe? Somoe kaolewa. Na aliyemuoa ni mtu hapa hapa kijijini. Wala sio mtu wa kutoka mbali. Kimwaga kamuoa Somoe.
Kimwaga?
Ndiyo.
Kimwaga huyu huyu unayemjua mimi?
Huyo huyo.
Mama, inawezekanaje Kimwaga akamuoa Somoe?
Mwanangu, unachofikiria hicho kwamba hakiwezekani na ndo kimewezekana. Sasa hivi yule ni mke wa Kimwaga. Na ninachokwambia hivi, kumuoa ndio kamuoa, lakini ukimuona huyo Somoe, sio Somoe yule unayemjua wewe. Anapata shida kwa yule baba, anapata matatizo, huwezi kuzungumza chochote. Yaani ninachokwambia ukimuona Somoe huwezi kujua kama ndio yule unayemjua wewe. Maana kwa mateso anayopata kwa yule baba, hata ingekuwa ndo mimi. Sasa mimi ninachokuomba mwanangu, wewe umesharudi. Naomba utulie kwanza. Tafadhali.
Mama, haiwezekani katika hili.
Mwanangu, mimi naomba urudi. Wewe.
Umeanza mambo yako na wewe bwana. Ayo mwanamke wako bwana wewe.
Hivyo Mungu kwa mjanja sana yeye.
Wewe mke wangu tatizo liko na pressure tu. Ayo uliko unasemaje?
Leo juma ngapi?
Leo liko Jumatano.
Sasa rejesho.
Ndio nishazungumza kwamba wewe swala rejesho.
Mimi ndo nitoaje, wewe ulikuwa mpelekaje tu. Mimi si ndo naenda kufanya mapambano huko. Wewe la rejesho lazima nikupe.
Amna bwana, sasa ya nini bwana, mimi nataka hela nikarudishe. Wewe mwanaume mbona kuwa hivyo?
Yaani uonewe swala la hela kwako limekuwa kama mfuko tu. Yaani unashindwa kuniamini mimi mumeo? Eh? Mimi nikwambia wewe hela utapata tu. Si umetaka kupeleka rejesho?
Wewe utanipa.
Mungu na nitume.
Kweli?
Ah, wewe ndo shaka. Yaani wewe umepata bado kuipeleka tu.
Ana Kimwaga. Kimwaga. Ana Kimwaga. Hey.
Mpemba.
Hey. Chu chu chu. Bwana. Ala umekomelala wewe. Haya.
Nimepumzika.
Sasa basi utapata tena usingizi. Bwana kwambiaje? Maji yamemwagika. Mambo yamebumbuluka yapo wazi kabisa.
Shida nini Mpemba?
Bwana wanasemaje wenyewe? Nguo ya kuwazima haistiri makalio. Sasa watu wanakuchungulia.
Maana yako, maana nataka maana yako nini?
Makalio yako yapo wazi. Bwana wewe, Abi amerudi kijijini hapa.
Abi karudi
Abi karudi, yupo hapa hapa kijijini nakwambia.
na umemshuhudia kabisa, umemuona.
Nakwambiaje? Abi kaja.
Sasa taratibu Mpemba.
We. Abi amekuja?
Oho, unaona sasa unavyoharibu Mpemba. Ai, na we mke wangu, kinachokuchekesha kitu gani? Maneno ya kiume, we unasikiliza nini? Rudi ndani bwana.
Ala bwana Kimwaga, ili jambo lipo wazi, kila mtu analifahamu kwamba bwana Abi amerudi.
Mpemba.
We. Amekuja lini?
Mke wangu, Somo, hebu kwenda ndani bwana, we unanivuruga. Mpemba, nakwambia taratibu.
Kila nikiliweka hapa linagoma kukaa, linasema lazima nilitoe tena kwa sauti, limradi ulisikie kwa usahihi, ndio maana nikalitoa.
Kwa hiyo Mpemba, kama umemshuhudia Abi karudi, tunafanyaje? Maana hili jambo lote linafanyika, mimi niko na wewe ndugu yangu.
Ala, mtu mzima wewe, sio mtoto. Wewe ndio utakiwa uniambie mimi tunafanyaje, maanake mimi ndio msaada wako.
Aha, sasa kwa sababu Abi amerudi na huyu bibi kashasikia, mimi naamini tu watatafutana, aidha huyu amtafute yule au yule amtafute huyu. Kwa nacho kuomba mimi bwana Mpemba, sawa, uwe sambamba na shemeji yako huyu Somoe. Akitoa mguu unaweka mguu, akitoa mguu unaweka mguu. Hakikisha taarifa yoyote ukiipata, kasimama naye, umekutana naye wapi, uniletee bwana Kimwaga.
Ala, hilo limeisha ndugu yangu, hilo limeisha, ndio kazi zangu hizo.
Nimeisha. Shika hii Mpemba kwanza.
Bwana keka paa iko.
Advance hiyo.
Bwana, hiyo kazi yako imeisha. Sikupita shemeji, mimi nipo nyuma. Basi wacha nianze kazi yangu mdogo mdogo kabla hajatoka hapa.
Sawa.
Basi.
Haya Mpemba. Haya. Basi ndio hivyo Mpemba.
Poa.
Yaani sila wangu hadi. Yaani sisi wenyewe tulikuwa tuamini. Tena jambo hilo limetilendi sana. Mbona kila mtu alikuwa anaelewa hapa kijijini kwamba wewe na Kimwaga mlikuwa washikaji kweli kweli. Sasa nikafika hatua gani mpaka Somoe kukubali kwenda kuolewa na Kimwaga? Umeona? Yaani ilikuwa kama picha vile. Sema na mimi sikubaki nyuma. Kwa vile nilivyokuwa na namba zako nikasema hapo ngoja nitulunge msela wangu ninchene makavu live. Kila nilivyokipiga simu, simu haipatikani. Kila nilivyokipiga simu wiki nzima msela wangu nilikuwa na kutulunga simu tu. Simu inaita haipatikani. Anakutoka dada kuniambia simu nikipiga haipatikani. Basi mimi kutoka na mazingira hayo nilivyokaa kuzungumza na mke wangu hapa, akasema huwezi jua binadamu wale, kutokana na Abi mwenyewe alivyokaa amekaa mjini huko muda mrefu, hajaweza hata kuja kunusa kijijini kuja kumuona mchumba wake alivyokaa anaendelea. Huenda amekubaliana kwamba yeye achukua nsini zake na Somoe achukua nsini zake, na ndio maana kwamba Somoe akaamua kuolewa. Umeona?
Kwa kweli shemeji, sijui hata niseme. Hata mimi mwenyewe nashangazwa kabisa na ndoa yao ile. Tabu anayopata Somoe. Anateseka kwenye ile ndoa lakini bado anavumilia. Kwa kweli nashindwa kuelewa.
Sio rahisi Somoe kukubali kuolewa na Kimwaga. Kuna vitu atakuwa amemfanyia au kuna vitu atakuwa amempatia vya kumshawishi ili mradi kumuoa.
Hilo nalo neno. Inawezekana. Ndio.
Na katika hili mimi siwezi kukubali na siwezi kulikalia kimya. Mimi bado nampenda Somoe. Yaani nipo mjini lakini namfikiria mpenzi wangu, bado nampenda. Mimi natoa hapa mguu naenda huko huko kwa Kimwaga. Naenda nikutane na Somoe nimuulize maswali yangu aweze kunijibu. Kwa nini amekubali kuolewa na Kimwaga?
Bwana we. Tulize pressure. Samahani sana. Mimi katika hilo naweza nikakuingilia vile vile kwa sababu unaonekana unatengeneza hatari.
Tena kubwa sana.
Wewe tayari ulishakuwa na hasira. Alafu tena hapo hapo tena unataka kutoka uende kwa Kimwaga. Unavyofikiria kitatokea kitu gani hapa? Eh? Na siku zote unaambiwa mtu yeyote anavyokutoa maamuzi kwa kutumia hasira, mwisho wa siku anakuwa ni kupata hasara tu. Sijui tumeelewana? Wewe naomba tuulizane. Ila mimi nakushauri jambo la msingi. Katika hili mke wangu mimi anaweza akatusaidia. Mke wangu, wewe na Somoe mlikuwa mashoga. Sijui tumeelewana. Cha msingi ili kusudi tumsaidie Bwana Abi, wewe utoke hapa uende mpaka nyumbani kwa Kimwaga.
Simo. Hilo baba mimi simo. Kwanza ushasema tulikuwa mashoga. Hivi unamjua Kimwaga vizuri wewe? Mimi nitoke hapa nenda kwa Kimwaga. Yule ana akili vizuri yule Kimwaga. Antuenduki na panga mimi sasa hapa nikate mimi wote nikubali hapa. Mimi siendi.
No, mke wangu sikiliza. Mimi nilikwambia ni mume wako. Si ntubaki tu. Unavyofikiri mimi nilikuwa sikupendi wewe? Nilivyokuagiza kutoka hapa kwenda kwa Somoe unaenda na akili zako. Wewe utakapofika kule, hata kama Kimwaga atakawepo utazungumza maneno hayo mbele ya Kimwaga? Si utasikuti? Eh? Sasa nisikilize vizuri. Wewe nenda kwa Somoe. Utakapomkuta umwambie tunamhitaji hapa, palikuwa na kikao cha dharura. Aje hapa tuweze kuzungumza hili. Maana hili tutapokaliacha hapa mbele patakuwa pana hatari.
Mume wangu lakini umenipa mtihani mkubwa sana. Ngoja nikajaribu, lakini ukiona kimya mimi hapa sijarudi basi unifuate. Nishapigwa huku mimi. Aniga mtihani tu. Kimwaga yule Kimwaga kitu kifupi kile.
Wewe mtihani wapi? Eh? Wewe nenda na akili zako. Mtihani umefikiri kuna shule huko?